Surati Rum imeteremka Makka. Sura hii imeanza kutaja kushindwa kwa dola ya Rumi na ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa waumini kwamba atawapa ushindi kuwashinda Waajemi, na ikawataka watu wafikiri juu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu na watembee katika ardhi wapate kujua mwisho wa makafiri walioiamirisha ardhi zaidi kuliko walivyoiamirisha wao Makureshi. Na sura hii imeeleza hali ya watu siku ya kiyama na ikasifu kutakasa kwa waumini kumtakasa Mwenyezi Mungu na wanavyomwabudu yeye asubuhi mapema na jioni na adhuhuri na alasiri. Na ikanabihisha dalili za upweke wake Mwenyezi Mungu kwa kupishana zamu usiku na mchana na kukhitalifiana lugha na mambo yanayoonekana ya ulimwengu katika mbingu na ardhi. Na ikapiga mifano ambayo inaonyesha upotovu wa shirki. Na ikawakumbusha watu vipi Mwenyezi Mungu alivyoumba wao na akawaneemesha na kuvitia nguvu viungo vya ukoo na kushikamana kwa ujamaa, na ikashughulikia mambo ya sharia, ikahirimisha riba na ikalazimisha zaka na ikahimiza kuwafanyia wema jamaa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu akawaneemesha waja wake na akawataka washike dini na utiifu, na akawataka waangalie katika ulimwengu yale maajabu yake yanayoonyesha ukomo wa nguvu na uweza, na akabainisha mabadiliko ya binadamu anavyogeuka mpaka akafikia umri wa ukongwe kabisa. Na aya za mwisho zimegusia siku ya kiyama na jinsi washirikina wanavyoikanya. Na sura ikahitimishia kwa kumnasihi Mtume sallallahu alaihi wasallama athibiti juu ya haki na avumilie kwa yanayomfika, kwani ahadi ya Mwenyezi Mungu inakuja tu bila muhali wowote.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام ميم.
Alif Lam Mim.
غلبت الروم
Warumi wameshindwa
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون
katika nchi iliyo karibu, nao baada ya kushindwa kwao watashinda
في بضع سنين.
katika miaka michache.
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Amri ni ya Mwenyezi Mungu kabla yake na baada yake, na siku hiyo waumini watafurahi.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Kwa nusura ya Mwenyezi Mungu humnusuru amtakaye, naye ndiye mwenye nguvu mwenye kurehemu.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake, lakini watu wengi hawajui.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Wanajua hali ya dhahiri ya maisha ya dunia na wameghafilika na akhera.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Je, hawajifikirii nafsi zao? Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yake ila kwa haki na kwa muda maalum.
Na hakika watu wengi bila shaka ni wenye kukataa kuwa watakutana na Mola wao mlezi.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Je, hawatembei katika ardhi wakaona ulivyokuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao? Nao walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao, na wakaitambua ardhi na wakaistawisha zaidi kuliko walivyostawisha wao. Na mitume wao wakawajia na dalili zilizo wazi. Basi hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu, lakini walikuwa wakijidhulumu nafsi zao.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Kisha ulikuwa mwisho wa waliofanya ubaya ni kuzikanusha ishara za Mwenyezi Mungu na wakawa wanazifanyia maskhara.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Mwenyezi Mungu huanzisha uumbaji, tena akaurudisha mara ya pili, na kisha mtarejeshwa kwake.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Na itaposimama saa wakosefu watakata tamaa.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Wala hawatakuwa na waombezi miongoni mwa waliokuwa wakiwashirikisha na Mungu, na wao wenyewe watawakataa hao washirikishwa wao.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Na siku itaposimama saa, siku hiyo watagawanyika.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Ama walioamini na wakatenda mema, watafurahishwa katika bustani.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Na ama waliokufuru na wakazikanusha ishara zetu na mkutano wa akhera, hao basi watahudhurishwa katika adhabu.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Basi subhanallah, mtakaseni Mwenyezi Mungu jioni na asubuhi.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Na sifa zote njema ni zake katika mbingu na ardhi na alasiri na adhuhuri.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Hukitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa, na hukitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai, na huisha ardhi baada ya kufa kwake. Na kama hivyo ndivyo mtavyofufuliwa.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Na katika ishara zake ni kuwa akakuumbeni kwa udongo, Kisha mmekuwa watu mliotawanyika kote kote.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana ndimi zenu na rangi zenu. Hakika katika hayo zipo ishara kwa wajuzi.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Na katika ishara zake ni kulala kwenu usiku na mchana na kutafuta kwenu fadhila zake. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaosikia.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na katika ishara zake hukuonyesheni umeme kwa kukutieni hofu na tamaa, na hukuteremshieni maji kutoka mbinguni, na kwa hayo huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaozingatia.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Na katika ishara zake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake. Kisha atakapokuiteni mwito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Na vyake yeye vilivyo mbinguni na katika ardhi, vyote vinamtii yeye.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na yeye ndiye anayeanzisha uumbaji, kisha ataurudisha mara nyingine. Na jambo hili ni jepesi zaidi kwake. Naye ndiye mwenye mfano bora katika mbingu na ardhi. Na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Amekupigieni mfano kutokana na nafsi zenu. Je, katika hao iliyowamiliki mikono yenu ya kulia mnao washirika katika hivyo tulivyokuruzukuni, mkawa nyinyi katika hivyo ni sawa sawa, mnawaogopa kama mnavyoogopana wenyewe kwa wenyewe?
Namna hivi tunazipambanua aya zetu kwa watu wenye akili.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Bali waliodhulumu wamefuata mapendo ya nafsi zao pasina kujua. Basi nani atamuongoa ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha apotee, wala hao hawatakuwa na wakuwanusuru.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini. Ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Hapana mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyonyoka sawa, lakini watu wengi hawajui.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Muwe wenye kutubia kwake, na mcheni yeye, na shikeni sala, na wala msiwe katika washirikina.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Katika wale ambao kwamba wamegawanya dini yao na wakawa makundi makundi, kila kikundi kinafurahia kilicho nacho.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Yakiwapata watu madhara humomba Mola wao mlezi, nao wametubu kwake. Kisha akiwaonjesha rehema itokayo kwake, mara kikundi miongoni mwao humshirikisha Mola wao mlezi.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Kwa kuyakataa tuliyowapa, basi stareheni, mtakuja jua.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Au tumwateremshia hoja ambayo kwayo ndiyo wanafanya ushirikina?
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Na watu tunapowaonjesha rehma huifurahia, na ukiwasibu uovu kwa iliyoyatanguliza mikono yao wenyewe, mara wanakata tamaa.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kwani hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na humdhikisha amtakaye? Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaoamini.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Basi mpe jamaa haki yake na maskini na msafiri. Hayo ni kheri kwa watakao radhi ya Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye kufanikiwa.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Na mnachokitoa kwa riba ili kiongezeke katika mali ya watu, basi hakiongezeki mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini mnachokitoa kwa zaka kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wataozidishiwa.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni, kisha akakuruzukuni, kisha anakufisheni, na kisha anakufufueni. Je, yupo yeyote katika hao mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu afanye lolote katika hayo? Yeye ametakasika na ametukuka na hayo mnayomshirikisha naye.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa iliyoyafanya mikono ya watu, ili Mwenyezi Mungu awaonyeshe baadhi ya walioyatenda, huenda wakarejea kwa kutubu.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Sema, safirini duniani muangalie ulikuwaje mwisho waliotangulia. Wengi wao walikuwa washirikina.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Basi uelekeze uso wako kwenye dini iliyonyoka kabla ya kufika siku hiyo isiyozuilika inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo watu watatengana.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Anayekufuru basi ukafiri wake utakuwa juu yake mwenyewe, na anayetenda mema basi wanazitengezea nafsi zao.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Ili awalipe walioamini na wakatenda mema kutokana na fadhila yake. Hakika yeye hawapendi makafiri.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na katika ishara zake ni kuzituma pepo ziletazo bishara njema, na ili kukuonjesheni baadhi ya rehma zake, na ili majahazi yende kwa amri yake. Na mtafute kutokana na fadhila yake, na ili mumshukuru.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Na hakika tulikwisha watuma mitume kwa kaumu zao na wakawajia kwa hoja zilizo wazi. Tukawaadhibu wale waliofanya ukosefu. Na ilikuwa ni haki juu yetu kuwanusuru waumini.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Mwenyezi Mungu ndiye anayezituma pepo zikayatimua mawingu, kisha akayatandaza mbinguni kama apendavyo, na akayafanya mapande mapande. Basi ukaiona mvua inatoka ndani yake. Anapowafikishia awatakao katika waja wake, mara hao huwa na furaha.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Na ingawa kabla ya kuteremshiwa walikuwa wenye kukata tamaa.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Basi ziangalie athari za rehma ya Mwenyezi Mungu, jinsi anavyoihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Basi hakika huyo ndiye bila shaka mwenye kuhuisha wafu, na yeye ni muweza wa kila kitu.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Na tungeutuma upepo na wakauona umekuwa rangi ya manjano, juu ya hayo wangeendelea kukufuru.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Kwani wewe hakika huwafanyi maiti wakasikia, wala viziwi wakasikia wito wakishageuka kukupa mgongo.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wala wewe huwaongoi vipofu na upotovu wao. Huwasikilizishi ila wanaoziamini aya zetu. Hao ndio Waislamu walionyenyekea.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kutokana na udhaifu, kisha kajalia nguvu baada ya unyonge, kisha kajalia baada ya nguvu unyonge tena na ukongwe. Anaumba atakavyo, naye ndiye mjuzi mwenye uweza.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Na siku itaposimama saa, wakosefu wataapa kwamba hawakukaa duniani ila saa moja tu. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakipotozwa.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Na waliopewa elimu na imani watasema, hakika nyinyi mlikwisha kaa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya kufufuliwa. Basi hii ndiyo siku ya kufufuliwa, lakini nyinyi mlikuwa hamuijui.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Basi siku hiyo hautawafaa waliodhulumu udhuru wao, wala haitotakiwa toba yao.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Na hakika tulikwisha wapigia watu kila mfano katika hii Qur'an. Na ukiwaletea ishara yoyote hapana shaka waliokufuru watasema, nyinyi si chochote ila ni waongo.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopiga muhuri kwenye nyoyo za wasiojua.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Basi subiri. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, wala wasikupaparishe hao wasiokuwa na yakini.